J songa bro.
Hmm?
J. J. Kwa nini bro?
Ati imeandikwa. Hebu soma.
Hello, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, today we are here with another episode. So mkiangalia hapa hivi niko na Ramsey na niko na Liam. So tumekuja hapa hivi yesterday, you know what happened. Jay aliweza kukamatwa na I'm here to update you mjue like what's going on because this is what I do na lazima niwaambie what's happening. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Let's hit 80K subscribers. Tumebakisha subscribers wadogo sana, hata mkiangalia hapo hivyo, na mimi nazidi kuwashukuru na nikisema asante. So guys, Liam ametuita hapa akaniambia like there's something nataka kuambia, na some of you mnasemanga like Levyne, msikuje kuongea kwa nini on camera sijui nini. This we must say, kuna vitu zingine si ati ni vitu zote tunaongea pa on camera, hapana. But lazima nikuje hapo ni update as a family mjue what's happening, because nikiacha kupost once mtashindwa like nini inaendelea, na I'm sure mtanilaumu. Na wengine nikikuja hapa nikipost nikitaka kuwapatia an update what's happening, pia wanakuja kunilaumu. So inabidi tu nifanye sasa venye inafaa because lazima nilaumiwe na lazima nipendwe. So guys, stay tuned until the end. Remember to like this video, achilia comment yako na tujue kuenda vipi. Ramsey, mambo vipi?
Fresh. Guys, ni ajeni, hope mko fiti, mnaendelea poa. Cha kwanza ni washukuru kwa support, maombi kwa wakati wenye tuko hapa hivi. Kwa wakati ambao tuko ndani kwa saizi. Kitu ingine yenye naweza sema ni kuwa ni cause mengi naona Levyne ameongea, but kitu naweza sema ni nasema kwanza shukran juu mmetu understand, mmetuelewa.
Useme kitu mwagianga mtu uso.
Sam mko hapa hivi.
Acha nikae nayo hapa.
Ya venye tuko hapa hivi, like mnaelewa jana situation ambayo ilitokea, the boy Jay venye alikuwa ana react pale hivyo, alikuwa mliona video zake zenye alikuwa ana record. Alikuwa ana record video anajipiga kifua, anasema mara oh, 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 mara oh. So jana mimi niliona juu shemeji yangu by the way ameenda missing, tukaona like hii jambo sasa venye limekuwa hatutalinyamazia. Ikawa kuwa lazima kwanza tutatafuta mbinu venye lazima Jay kwanza awekwe ndani, cause I think sasa hivi venye Obinna yuko around au watu wengine pia, cause mi kwa sababu gani nikwambia watu mimi nasema ndio wako na Obinna, cause since wachukue Obinna, at least since wachukue Obinna sijaona wakiwa around isipokuwa tu this girl anaitwa Sarah, si ndio? Akililia Lupita. Mtu kama Sali amenyamaza, si ndio? Mganga wake amenyamaza, si ndio? So ni kama wanangoja action ya side yetu, unaona? But msijali kama kuna action ikitokea, cause ikitokea mtajua, unaona? Pia nyinyi mnatuambia vitu zingine tusiweke mbele ya kamera, lakini ikishatokea tutajua. Cause one thing yenye tunafaa tufanye hapa, kitu yenye tunang'ang'ana nayo huku na huku ni kumrescue nani? Kumrescue Obinna akuwe salama. Secondly, pia tuko huku side nyingine tunatafuta vile tunamrescue na hata kwanza unajua tunasema tuwa rescue, kitu inafaa upate kwanza points na tujue wako wapi. Hiyo ni one thing. Hatujui Farida ako wapi, hatujui Obinna ako wapi. Mtu wa kwanza kuenda missing alikuwa Obinna, unaona? And some watu wengine wenye wako hapa hivi wenye mnasema eti maybe Obinna juu anasemanga ati yeye ni game changer, eti maybe hii ni game anacheza. Kwanza niwaambie kwanza hiyo kauli kata kabisa, cause talking about game changer ya Obinna, naweza kuambia at least najua niko na hint kiasi about game changer, cause mimi nimekaa karibu na Obinna. Na Obinna hawezi fanya kitu eti anafanya ikiwe siri, aache sisi tukiwa pale hivyo tukiwa kwa mashaka na anajua kitu ambacho anakifanya. No. Secondly, video ishatokea, Levyne alitumia video imo na mliona video ilipostiwa pale. After hiyo video tena imepostiwa tena mkono tena imetolewa, imetoka. So tuna kizungumkuti kiko hapa katikati hapa hivi. So mimi tunaweza waambia ni msikuwe na pupa, msikuwe na pressure. Tuna find way venye tunaweza fika, venye mimi naweza fika hapa hivi kwa Daktari Obinna, na niko sure nikifika kwa Daktari Obinna, Obinna atakuwa salama. Wacha huyo mwenye alishikwa jana ako ndani huyo J, wacha akae huko. Actually by then nimeenda huko nilipigiwa simu cause.
The boy haongei saizi kitu chochote. Haongei. Wanatry kila mbinu lakini nothing yenye Jay anatamka. Unaona? Nothing yenye msee anatamka. So hii iko na dhahiri shairi kama Jay hata haongei. Kama si kutaka ati amenyamaza ni kunyamaza amenyamaza. Basi hii ni siri anakubali kufa naye. Na kama kweli ni kikundi chake na Sally, inaweza kuwa mipango zingine wamemfanya maybe hata akuwe bubu asifanye nini, asitamke. Juu bado haija confirm bado kama ni kukataa kuongea makataa ama nini, unaona? Juu amenyamaza tu, wanamuuliza tu maswali anaangalia na tu hivi. Kwa hata niko hapa na clips wakimuuliza maswali, I don't know kama nitakupea, unaona? Nitakupatia. Msee haongei kabisa, haongei, amenyamaza tu. But mimi kitu naweza tu ambia guys, ni muondoe tu shaka, kila kitu inaenda kwa on, kila kitu step by step, step by step. Najua ndio maana tuko hapa hivi na nyinyi kama wana family, najua mtatu help tufanye nini tuweze kumpata Farida na tumpate pia Obina. Na tukimpata Obina, I think akirudi mambo itakuwa pia imebadilika. I think naye mimi tunaweza sema tu Obina, hata kama utarudi, Mwenyezi Mungu akikujalia uone brother yangu, kama itafikia uone hii video, nakwambia aje kitu kimoja bro, hapa hakuna cha msamaha, hakuna cha kuhurumia mtu bro, hata cha kaburi imeze mtu.
Alafu bro, before nimalize, kuna fans wanakuja kunauliza Ramsey, Ramsey unasema unaenda. Si utafanyiwa kitu?
Mimi siwezi fanyiwa kitu actually. Wacha nikwambie kitu kimoja. One thing, Obina ile siku yenye alikuwa kipofu before disappear. Yeah? Mimi nilikaa na Obina, ni story mingi sana nilipiga na Obina by the way. Unaona? Na according kwa venye Obina aliniambia, venye mwenyewe anajua. Hao watu wametry kwanza wajaribu venye kwanza wanammaliza Obina nguo. Haizi akatoka. Unaelewa?
Nyamaza bro. Unajua kuna vitu zingine fans wanasemanga nyamaza usiongee on camera. Liam, mambo vipi?
Yes bro. Poa sana.
How is Kitui?
Too very good. Very fantastic.
Eh?
Yes, kitu iko poa bro, jua ndo kali tu.
Eh. Jua ndo kali.
Mhm.
Bro.
Mhm, niambie bro.
Wewe salimia na Kikamba.
Hmm?
Salimia na Kikamba.
By the kule nisalimiwa Tindata.
Eh.
Nikaulizwa kwa kwenda mindo. Mindo sijui ndo nini.
Kwenda mimi ni hiyo inafaa uende wewe.
Eh?
Wenye hamjui by the way Google. Mimi najua.
Watindata.
Watindata.
So guys, what we praying ni kwamba for me, according to me, mimi naomba kwamba haya maneno yawe solved. Mimi sitaki kuona mtu ameuliwa, sitaki kuona mtu ameumizwa, but mimi niko hapa. Mimi niliwaambia mimi I'm independent, mimi niko hapa kufuata na kamera and everything. But kwa maoni yangu
Alafu unaona kitu kingine inawaambia kitu kimoja. Mimi not that na side ya Levyne. Watu wamekuja wamesema ati mimi niko side yako, ati juu mimi ni bodyguard. Sawa tu, sikatai. But mimi nasema huyu msee ni msee mpoa. Mimi na ku appreciate sana bro. Na watu wenye mnasema ati Levyne anapost hii shida zenye mko nazo ati just ndiye apate pesa, ndiye apate views, ndiye apate nini. Unaona? Wacha nikwambie kitu kimoja. Levyne angekuwa ati ako after pesa na hii kitu ni nakwambia na andika chini. Angekuwa anachanganya hizi vitu. Angekuwa anaenda anashoot watu wengine huko.
Ningekuwa nishatoka huko nje.
Hata ungekuwa unaenda kushoot watu wengine huko, unakuja unapost tena, unakuja unashoot yeye tena unapost.
Yeah.
Juu hapo ungekuwa after money.
After months.
Lakini hapa ako just anatusaidia.
Nataka nione like wamesaidika. That's the thing, that's my thing. Sitaki like eti views.
Unaona?
Ningekuwa kwanza ni views ningekuwa na post hata videos 10 kwa siku, but sitaki hivyo. Me the thing is nataka hao wasaidike na hao wenye wanafanya mienendo ambayo si mizuri. I try ni reach them, pia wao wafanye kitu kizuri. Kama unawatch hapa ndo doing sijui that part yenye mnafanya, tafadhali it's high time you change. So, Liam, there's something ulikuwa unakuja hapo unataka kusema sijui about J nini nini nini.
Yes bro. Yeah, bro, kwa kweli acha nikwambie. Mi okay, jana mi sijakuwa, unaelewa? Niko meenda zangu mwana daktari wangu, unaelewa? So nimerudi nimepata eti kwamba kuna jamaa fulani nimemshika anaitwa J. Bro, J hapo bro, hapo mnachanganya tu akili. Ile tu like wanajaribu kuchukua Ramsey, wanachukua Levyne, wanachanganya changanya hivi. Msipate kuelewa kinachoendelea bro, unaelewa? J bwana pale yule sio daktari kabisa. Mimi nimekuwa kwa daktari wangu bro. Amenielezea kabisa, yani akina Sara wanajaribu kutumia tu mbinu zao kwa kuja kuwachanganya akili, yani msijue pahali Obina yuko, unaelewa? Ndio mi bro, daktari wangu ndio anaweza kosa ile nguvu ya kunini kusaidia Obina kabisa, but kuna vile mimi ambapo kuna kidogo tunaweza saidia, unaelewa bro? Na kwa hicho kidogo ambacho tunaweza fanya, ndo maanake niko hapa, ndo maanake siondoki, ndo maanake bro, mimi nitang'ang'ana niwezapo, unaelewa? Yeah.
So J bro, J nani uongo, anachanganya changanya tu bro.
Alafu nasema kwamba daktari wako amekwambia kwamba je, wamemturn bubu.
Yeah. So unajua bro, wakati tumekuwa pale hivi ndo yule daktari wangu tumekaa kidogo, wakati tulijua kwamba anajaribu kutuchanganya. Akakuja akasema huyu J akifanya nini bubu, yani tujaribu kama ni njia anatumia hii njia, tuweke mawe mbele bro. Wakose njia nyingine ya kuitumia, tuone atatumia njia gani.
Sitaki to boy everything. So guys, I think umesikia jana Jay aliweza kukamatwa na after kukamatwa alipelekwa ndani. I think you saw that video. Na unajua kuna vitu zingine hata nikilalia like one side ama nini, hapana. Mimi nilisema ni kama ni kweli ni kweli. So mimi nili take my nini, my inaitwaje, step. Nikaona kwamba huyu msee the things anaenda kuongea kwa channel yake hazifai. It's better like mimi nitumie the normal way ya kushika huyu jamaa tumweke ndani. And in which Ramsey ameniambia ukaniambia like kutumia this sijui police nini nini, hapana. But mimi nikasema acha ni try this, but pia mimi kimeniramba. Once nikisema kimeniramba inamaanisha kwamba je, amefika huko amegeuzwa bubu, haongei.
Niko na clips hapa.
Ramsey ako na clips hapa. Last time niliweka clip ya Obinna vile anafanya, sijui sasa fans wengine walichukulia vipi. Hiyo clip ilitolewa in YouTube. I think you'll see that. Ilitolewa in YouTube. Kuna
But mimi tunaweza ambia saizi fans ni mimi Ramsey naongea, not Levyne, not nini. Cause watu wengi sana wameni blame and mi nachukulia saizi Obinna kama my brother, by the way. I don't know kama utaniruhusu tu niongee, lakini nitaongea in parables. Is it in parables or in brackets?
Parables iko sawa.
In quotes.
So mi tunaweza sema tu ni hata kama umewapostia this video, mi nitaambia maswali yenye mingi sana yenye mnaniuliza kwa video ya Levyne
Kuna ndege nana
ishakuja hiyo. So na leo ni nono.
my camera person. Unaweza zoom ile kitu imekuja sasa. Nimeona ikipita hivi imekuja huko. I don't know what's happening.
Na ni nono sana. Sasa nimekuja kusema kitu na ikatoka, ikakuja.
Imekuja hapa saa hii. Bro. Bro Ramsey.
Mi wacha tu wafanye mazingira yangu.
Guys,
Unajua acha nikwambie kitu kimoja. Kitu kingine.
uchawi is real.
It's real.
Mtu asiwahi kudanganya kuna uchawi.
So ndio nilikuwa nasema maswali mingi yenye saizi mnaniuliza hapa kwa video ya Levyne, like hata surely hata kama ni wewe huwezi jibu maswali 300 ya watu bro.
Nawaambia.
Alafu kumbuka pia ni typing, unaelewa? Mpaka kichwa pita. Alafu mwingine pia atafeel vibaya ni kama sijamjibu. Hii maswali yenye wananiuliza leo, najua nilikuwa nimekusuggest kuwa tuweze kwenda live at least niweze kujibu hiyo maswali because I'm the only person mwenye najua kwa Daktari Obinna. Tupatane pale kwa live. I don't know it live itakuwa saa ngapi, labda mwenyewe ndio uniambie saa hizi.
So guys, I'll schedule live ya nani hapa, Ramsey atakuja tuongea hapo, then we'll know what next. Ndio?
Yeah, ndio tujue venye, ndio tu find way venye tunaweza mhelp Obinna.
Jioni ni jioni.
So yani hapa nakuja tuongee, tupige na nyinyi story ndio tujue venye tuta find out venye tunaweza mhelp Obinna. Hata kama mimi nikufika kwa daktari wake ndio tujue venye nitafika juu hata pia unajua kitu ambayo inanikazia kufika huko ni pesa. Yeah.
But wacha nakwambia ukweli bro. Mimi kitu tu mimi najua.
Yeah.
J sio mganga bro. J. Kwa nini bro?
Ati imeandikwa. Hebu songea. Hebu ambia nani kama anaweza fika hapa hivi asikie.
Chinua must die.
Chinua ni nani?
Must today.
Yeah?
Who is Chinua?
Chinua ni nani? Chinua ni nani? Chinua ni nani?
Who is Chinua?
Ama Chinua ni nani?
Guys, radi imepiga hapa. Wa?
Chinua ni nani?
No.
Hii kitu imetoka wapi?
Hiyo radi.
Chinua ni nani?
Eh? Camera person. Come, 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 come. Angalia. That bird. Zoom that bird vizuri.
Imeenda. Ndio inaenda. Ndio inaenda.
This bird iko na intentions. That thing ime happen. Alafu hiyo bird imetoka huko juu. Angalia inakuja huku tena. That bird inakuja hapa. Ha?
Karatasi imeenda wapi? Ha?
Ete imeenda.
I'm failing now to understand. Karatasi imeenda wapi?